Siku ya leo asubuhi hii tumefanya kazi ya makabidhiano kwa waheshimiwa madiwani, ambako mstahiki meya wa jiji amefanya kazi ya kupokea kwa niaba ya madiwani wote wa halmashauri ya jiji. Huu ni mradi wa kwenda kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa vikundi vya kina mama na vijana, ambao upo chini ya mfuko wa jimbo unaoratibiwa na ofisi ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Tuliona moja kati ya maeneo ambayo yatawasaidia wananchi wetu, hasa kutokana na kwamba hivi sasa serikali imehamia Dodoma na shughuli zimeongezeka, zimekuwa nyingi na watu ni wengi, ni kuwasaidia wananchi wetu kuteka advantage ya fursa zilizopo, na hasa katika eneo la mifugo na hasa katika eneo la kuku. Tumeona kwamba ni eneo ambalo wananchi wanaweza wakanufaika na wakafaidika na uwepo wa makao makuu. Kwa kama mbunge, kupitia mfuko wa jimbo tuliona kwamba siku ya leo tukabidhi vikundi katika kata zaidi ya 36, ambapo leo tumetoa vifaranga 23,000 vya kuku aina ya kuroiler, lakini vile vile na chakula mifuko 315 kwa maana ya vijunia vidogo hivi, lakini vile na vyombo vya kulishia kuku hawa, na naamini kwamba itakwenda kubadilisha maisha ya watu wetu na itakuwa sehemu pia kuwasaidia wananchi katika jimbo la Dodoma mjini kuchangamkia fursa zilizopo. Tunawatangazia makao makuu, lakini pia lazima tuwawezeshe namna ya kuweza kunufaika na fursa zenyewe. Kwa nafurahi kusema kwamba siku ya leo tumekabidhi vifaranga 23,000 na vifaa vyake vyote, lakini pia baada ya siku chache tutakabidhi mabwawa ya samaki mengine zaidi ya matatu kwa vikundi vya kina mama na vijana kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli ya ufugaji wa samaki. Lengo letu ni kuwasaidia na kuboresha maisha ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini kupitia mfuko huu wa jimbo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani chini ya mstahiki meya kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja. Imani yangu ni kwamba mtakwenda kusimamia katika kata zenu, muhakikishe kwamba haya yote ambayo tunayafanya yanaleta matokeo chanya, hasa kubadili maisha ya watu wetu. Itakuwa haina maana tukikusanya vifaranga hivi vyote tukavipeleka afu vikaenda vikafa ndani ya siku mbili kwa kukosa uangalizi na usimamizi. Ninyi ndo mnasimama nao wananchi, mnakaa nao. Kwa niwaombe muone kama huu ni mradi wa kwenu na ni mradi kielelezo. Tukifanya vizuri hivi, maana yake ni kwamba tunafungua milango ya kuweza kuongeza nafasi zaidi ya watu kuweza kusaidia. Kwa nawashukuruni sana, lakini waombe muwe bega kwa bega kusimamia mradi huu uweze kufanikiwa na wananchi wetu. Asante sana. Nami.